Nasema ni kutumia ofisi, yani kufanya maamuzi bila kumshirikisha yeye, ndio?
Ndio.
Ya sasa hapo kama ingekuwa ni kudefine, maanake angedefine kwamba umefanya moja mbili tatu, si ndio?
Eh, ndio.
Lakini ili uone kwamba iko kitu maanake ni kitu planted tu.
Eh,
Alichokifanya amesema kwamba kufanya maamuzi bila kumshirikisha yeye, sawa eh?
ndio.
Lakini la pili, kuchangisha michango kwa ajili ya ujenzi wa vyoo sekondari Mtanga,
Eh, ndio.
umeona wana bila anasema bila kumshirikisha yeye.
Ndio. Ndio.
Lakini tatu, kutengeneza kitabu cha risiti kwa ajili ya ofisi ili kukusanyia hiyo michango bila ya idhini yake, si ndio?
Eh, ndio. Ndio.
Kwa hiyo at least ukiangalia maanake hiyo ni tuhuma moja tu,
Eh, ndio.
lakini yeye maanake amezifanya tatu, wakati hizo ilikuwa kama ana mention kwamba anaposema kwamba umefanya maamuzi, umeona, kinyume bila mimi kunishirikisha, umeona, maanake angetakiwa mention, ndio ana mention moja mbili,
Eh, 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 okay.
umeona wana hivi kama nilivyosema, ili apate hoja tu ya kusemea ya kuandikia barua.
Eh, okay.
Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa na madai na mdai mishahara ya miezi mitatu from July to September, ikawa hanilipi.
Ndio. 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 Ndio.
Nilitumia juhudi nyingi za kulalamika mpaka mzazi wangu alikuwa anaumwa, alianguka, nikamwambia nipe 100,000 tu, akashindwa kufanya hivyo,
Ndio. Ndio.
umeona. Kwa hiyo baadaye sasa, unajua kama kawaida ya jamii mlivyo, unaweza kwenda kwa mtu, bwana, ni bana, mimi na shida, nikopeshe elfu
Eh.